Ikiwa ni siku ingine tena, Single Again ya Harmonize yazidi kuleta faida, na hii ni baada ya kuzishusha nyimbo za wasanii wakubwa kutokea nchini Nigeria ambao ni Wizkid, Burna Boy, Asake na Rema. Na ukienda katika platform ya kuuza mziki ambayo ni Apple Music, sehemu inayoitwa National That Listener, kwa Marekani Single Again ya Harmonize ndio nyimbo inayoongoza kusikilizwa zaidi. Katika Apple Music, Single Again ya Harmonize ndio nyimbo inayoongoza kusikilizwa mara nyingi zaidi. Na katika listi hiyo na huku chini kuna wasanii wengine wengine ambao ni Burna Boy, Wizkid, Davido, Asake, Rema na wengine wengi tu. Nafikiri kama utakumbuka siku kadhaa zilizokuwa zimepita tulikuwa tumeona Harmonize kwa Marekani ameweza kuchukua tuzo tatu, ila kubwa zaidi katika hizo tuzo ni kuchukua tuzo ya heshima kama King of Bongo Flava, na tuzo hizo aliweza kuja nazo Tanzania. Nafikiri kwa hapa tunaweza tukaona kwa Marekani Harmonize kwa namna moja au nyingine ni kiasi gani anakubalika, kama alikuwa ameweza kuliwakilisha taifa la Tanzania kana kwamba kwa Marekani ameweza kuchukua tuzo, basi ni heshima kubwa, na ndio ikapelekea zaidi labda kwenye Apple Music ambao ni mtandao wa kuuza mziki duniani kuwashusha wasanii wakubwa kama wakina Davido, kina Wizkid, Rema, kwa maana sio kitu rahisi rahisi kuweza kuwashusha kwa nchi ya Marekani, kwa maana namba moja katika Marekani msanii ambaye alikuwa anaongozwa kusikilizwa, msanii wa kutokea Afrika, namba moja alikuwa amekamata Davido, namba mbili alikuwa amekamata Rema, namba tatu alikuwa amekamata Asake. Sasa Harmonize ameweza kuwapindua hao na kuweza kukaa yeye namba moja katika mtandao wa kuuza muziki ambao ni Apple Music. Nafikiri ni hayo tu tuliobahatika kuwa nayo kwa siku ya leo. So kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.